Kamata GK Bible, kamata Biblia yako sasa, shika Biblia yako, sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi kupeleke mpaka wa 17 usikie raha. Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi: basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yetro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti akikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki akiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo uliposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka niwaokoe na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema. Kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao niwaokoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma, amenitokea, ameniambia, hakika niwajilieni, tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mhivi na Myebusi na Mperizi na nchi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu kiti pa juu, tunalitukuza na kulihimidi jina lako Mfalme. Nasema ni asante kwa ukuu wako na kwa uwezo wako. Wakati na wakati mzuri ambao tunakwenda kusikiza maneno yako. Watoto wako tumeketi tayari kusikia na kupokea kutoka kwako. Jehova, nakusihi Roho Mtakatifu katika bari katika viwanja hivi ili kumsikizisha kila mmoja maneno haya. Nami mjori wako kwa mamlaka ya jina la Yesu ulionipa, na kwa hiyo mamlaka nakwenda kusimama kinyume na kazi zote za Ibilisi, nikivunja na kuharibu na kusambaratisha nguvu za mapepo na majini na mashetani na wachawi na waganga wa kienyeji, na sambaratisha kazi zao zote katika jina la Yesu. Na achilie uwezo wako ili kuokoa na kuponya. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu ninaomba na kushukuru, na tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tafuta mahali pazuri ukae tahiyatu, uanze kuvuta nyiradi, umswabie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati mhadhiri wako atakwenda kusherehesha mhadhara huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nitoe ombi moja. Nitoe ombi mwaka 2023. Mimi nimeanza mkutano tangu mwaka jana tarehe 27 pale kanisani kwangu. Nimeendelea nao, nimepumzika siku mbili tu, juzi na jana. Jumatatu na Jumanne ndio nimepumzika. Tulikuwa Bagamoyo hapo. Baada ya kutoka Bagamoyo nikarudi nyumbani kumjulia mwana Hamisi hali. Nikatoka hapo ndio nimeingia hapa. Kwa hiyo mimi sijapumzika sana kivile. Niko kwenye shughuli tangu mwaka jana mpaka mwaka huu, naendelea na mhadhara. Na mwezi huu wa wishi niko Dar es Salaam tena. Nitaendelea mahali hapa na mikutano tu. Mimi ni habari za Yesu. Sasa ombi langu mimi huwa nawapaga ombi wachawi na waganga wa kienyeji popote walipo duniani. Ninawaomba. Yaani mimi naomba. Na ninyi ndugu zangu ni mashahidi.
Naomba wachawi wote duniani na waganga wa kienyeji wote duniani popote walipo, mwaka 2023 wasiloge mtu yoyote, waniloge mimi nife, sio niugue, nife. Wakiweza, Yesu sio mwana wa Mungu wala sio Mungu. Wakishindwa, mpaka Jumapili mie mzima niko hapa Mbezi, Dar es Salaam, Tanzania, Afrika na dunia wote, watu wote watambue ya kwamba Yesu tunayehubiri habari zake mahali hapa, yeye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili Yesu asiwe Mwenyezi Mungu, wachawi waniloge waniweze. Mtu mmoja namsikia anasema moyoni kule, anasema unajua huyu anajiamini, kazindikwa, si kazi yake kawaamini. Haya tu niacheni mimi, mchungaji mwenyeji huyo hapa. Mlogeni asifike Jumapili. Yesu ndo kaniita. Haya yote yameletwa na yule huyo hapo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Huyo mlogeni na yeye afu asifike Jumapili. Maana sababu nimechemshwa kakalangizwa, yule naye kachomelewa huyu. Tumaliza mchungaji mwenyeji yule pale. Kama mnamshindwa wanakwaya wangu walioimba hapo. Hao nao utasemaje? Ukiwaweza wale umeniweza mimi, maana sitasimama tena kesho hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Naona hiyo ni mbali sana, niwape advertise wachawi wote wa Dar es Salaam. Wote wa Dar es Salaam. Naomba wamloge mtu yote ambaye yuko hapa. Macho yake ananitazama, masikio yake ananisikiliza, hajaokoka wala hana mpango. Ukiweza kumtupia jini nikiwa hapa, nakupa zawadi milioni 100. Yaani uloge mtu yoyote anakaa pale anauza biashara zake, lakini masikio yake ananisikiliza mimi. Mtupie jini likimpata, wallahi wa billahi taufiki inashuka hapa. Viwanja vyote vya Mbezi, hakuna mchawi anaweza kurusha jini eneo hili tena. Tumekamata maeneo haya kwa uwezo na mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna mchawi anafurukuta ile eneo hata mmoja, hakuna. Bagamoyo nimewaambia waje hapa. Tanga nilikuwa kule nimewaambia waje hapa. Niliwaambia Watanga tukutane Bagamoyo, wamekuja Bagamoyo wamechemka. Bagamoyo nikawaambia napumzika siku mbili, niko pale Mbezi Junction. Njoni pale. Hivi nimewaalika wako hapa. Lakini limewashuka wala alikuwa bana. Wala hata kupandisha juu aliendi, limewashuka liko chini. Ngoja nikupe habari za Bible, kitabu cha vitabu. Biblia kitabu cha vitabu. Hii napenda kuita Manyu Bible. Ni kitabu zaidi ya vitabu vyote duniani. Mambo yangu utayapata sana, kutana na vijana wangu hawa, naenda kwenye mtandao utanikuta taarifa zangu nyingi. NY TV wana taarifa zangu nyingi za miaka mingi. Ukiingia YouTube NY TV. Sasa jibu nao wameanza. Sasa jibu waingizie document nayo nyingi. Muone na mwenzako atakugaia vipande vingine viko kule. Ingiza huku watu wajimwage tu kuangalia habari zangu, wasikae kwa kificho. Ingia huko ndani utakuta taarifa zangu nyingi tangu nimeritadi mpaka leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe taarifa hizi kidogo za Bible, kitabu cha vitabu. Biblia ndicho kitabu kikubwa duniani kuliko vitabu vyote. Nikifagilia tena vizuri kabisa. Biblia ndicho kitabu ambacho Mungu aliandika kwa mkono wake. Hakuna kitabu chochote cha dini yoyote duniani ambacho Mungu aliandika, ni Biblia peke yake. Na mimi nakupa detail, hata ukitaka tuweke hela tuweke hela. Biblia Mungu aliandika zile amri 10. Ndicho kitabu cha kwanza anapewa Musa. Amri 10 Mungu aliziandika mwaka 1445 kabla ya Kristo. Nakupa na detail, ufuatilie kwa makini. Ingia Google, nifuatilie kwa makini, sikupi vitu vya juu juu. Nakupa kama msomi wa theolojia. Ingia tafuta kwenye mtandao, nakupa vitu ambavyo vipo vinapatikana pale. Mungu alishuka mlima Sinai mwezi wa pili mwaka 1445 kabla ya Kristo. Israeli wakitokea Misri wakaingia eneo lile, Mungu akampandisha Musa mlimani, akaenda kupewa vitabu hiki Torati. Vitabu vitano. Mungu alishuka. Mtu mmoja akaniambia kitabu chetu sisi kimeshuka. Kabla kama cha kwenu kimeshuka sawa, sisi cha kwetu kimemgharimu Mungu kushuka. Yeye mwenyewe kamanda imebidi ashuke, sio ashushe. Kamanda ameshuka 40 days, siku 40 kamili. Mzee anaandika kwa mkono wake. Mwambie mwenzako, Mungu wetu sisi tunajua kusoma na kuandika, vipi wa kwenu?
Mwambie nimekuuliza tu, nimetumwa na mhubiri. Mungu wetu sisi anajua kusoma na kuandika. Wenu vipi, shule kaenda au bado? Haleluya! Akamkabidhi Musa kitabu cha vitabu. Hiki kitabu Biblia maana yake kitabu cha vitabu, kitabu kilichobeba vitabu 66. Vitabu 66 chenye jumla ya kurasa 1189 na jumla ya mistari 31,102. Biblia ya Kiswahili 31,102, kikiwa kimegawanyika maeneo makuu mawili. Agano la Kale vitabu 39 na sura 929, mistari 23,145. Agano Jipya likiwa na vitabu 27 na sura 260 na mistari 7,957. Kama umeenda shule na umepata kilichowekwa na Wizara ya Elimu shuleni, utakubaliana na mimi, jumlisha zile sura kwanza, 929 jumlisha 260 za Agano Jipya unapata 1189. Zile ile mistari 23,145 jumlisha na hii 7,957 utakutana na mistari 31,102. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio Bible, nikupe kitabu hiki ndio maana mnajulishwa wengine mkiwa na shaka na haya tuliowateremshieni, kawaulizeni tuliowapa kitabu kabla yenu, Wayahudi na Wakristo, maana hao ni watu wa kitabu, ndio sisi. Ngoja tukujuze mambo haya vizuri uweze kuyapata sawa sawa. Biblia imekutana wenye kitabu chao. Na nchi yetu ninaipenda bwana. Mihadhara ilizidi kuwa mingi nchi hii. Serikali ikasema kila mtu anayetaka mhadhara aweke mhadhara kwa kitabu chake na dini yake tu, asiguse kitabu cha mwenzake. Sasa hivi mihadhara tunaendesha wenyewe wenye kitabu. Wengine wote wamechemka, kumbe walikuwa wanakuja kuazima kitabu chetu. Muulize mwenzenu, mbona sikize mwendeshi mihadhara kitabu hamna? Wenyewe wamekichukua. Haleluya! Mwambie mwenzako nipe 5 za mtoto wa kitanga kwanza. Hapo mwambie nipe 10 za hewani za Bwana Yesu. Muulize mbona wewe una hasira? Au ndio wale mende nini? Wachawi wote duniani na waganga wa kienyeji majina yao ni mende, viroboto, takataka, kunguni, chawa. Wachawi wa Dar es Salaam wote na waganga wa kienyeji wa Dar es Salaam wote ni mamende majike, tena ya chooni na yana ujauzito, yamepelekwa reba, nesi kawatoroka, pumzi imewaishia, wanasubiri kufa. Waulize walioingia reba, nesi ya kutoroke pumzi ishi. Utaona wenzako waliokufa zamani, bibi zako wako hela madukani wanakukonyeza, njoo njoo. Haleluya! Ngoja nikupe GK Gombo kamili habari za Yesu. Ujumbe wangu wa leo unasema kugeuka. Maeneo ambayo tumesoma ni habari za mtumishi wa Mungu Musa, Myahudi huyu, Mwisraeli, Judaism dini yake, ambaye amezaliwa katika nchi ya Misri, akalelewa pale katika eneo linaloitwa Goshen. Na kupa feedback kidogo ya hii message yangu ufahamu Musa vizuri. Myahudi huyu Mwisraeli amezaliwa Misri. Wamekaa pale Waisraeli kama miaka 400 kama watumwa. Kwa nini? Sio kwamba walitekwa na Waarabu, hapana. Mungu aliongea na Ibrahim baba yao kwamba Ibrahim, uzao wako utakao utumwani miaka 400. Yusufu akaja akauzwa na ndugu zake, akahamia kule, akauziwa huko, akakaa huko. Baadaye ikatokea njaa, Waisraeli wakahamia kwa Wamisri. Maana Mungu alitanguliza Yusufu kwa zile ndoto zake. Walipoingia pale walikuwa watu kama 70 wa Israeli, idadi kama 70. Hili ni taifa linalojulikana, linalohesabika kutoka Ibrahim kwenda unapata taifa la Israeli. Mwanzilishi ni Ibrahim peke yake na mke wake. Ufahamu vitu hivi, usije ukamchanganya na Ishmaeli. Ishmaeli mtoto wa house girl, na aliondolewa akaondoka, yeye na baba yake wakaondoka, na Mungu akambariki mashahidi 12 alimpa, alipewa ofa yake akaondoka. Hata alipokufa Ibrahim, Ishmaeli alitokea Misri kuja kumzika babake. Bible inaandika kila kitu. Kama ni msomi mzuri unaelewa. Mungu alimkataa Ishmaeli, akamwambia Ishmaeli hatarithi. Naomba uelewe vitu. Wewe unafahamu unaposoma maandiko. Ibrahim alitaka mwanae akae naye Ishmaeli, Mungu akamkataza. Akamwambia Ishmaeli hatarithi mali zako, aondoke na mama yake aende Mtoto atakaa kwenye viuno vyako na mke wako Sarai au Sara. Huyu ndiye ambaye atamiliki mali zako. Ibrahim baada ya kumzaa Isaka, Isaka mnajua alizaa mapacha, Kurwa na Doto, Esau na Yakobo. Huyu Yakobo ndiye alikuja kubadilishwa jina la Mungu, akaambiwa kuanzia leo hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Dar es Salaam, nisikize kwa makini. Sikiliza ile eneo, kuna watu wanapotosha hiki kipengele hapa. Naweka vizuri. Huyu Yakobo Mungu akamwambia kuanzia leo, sio malaika kwamba ni wahai, live digital. Mzee mwenyewe anaongea, kamanda Manyota, kuanzia leo utaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Lakini unaweza kumkuta baba mzima na familia yake anakuambia kuna malaika anaitwa Israeli mtoa roho za watu. Hujawahi kuona watu wanasema namna hiyo? Ukiona namna hiyo kichwani elimu hana. Israeli jina la mtu anapewa na Mungu. Maana neno Israeli maana yake nini? Maana yake Israeli maana yake nini? Hiyo sifa, tafsiri yake ya ile jina hawezi kuwa nayo malaika. Israeli maana yake mbarikiwa. Kuna malaika anaitwa mbarikiwa. Nenda kasome ndio ingie kwenye mihadhara kwanza. Sio unakurupuka tu. Nenda kasome Bible, kitabu cha vitabu, halafu ufahamu kila vitu. Vizazi hiki Mungu amesema kitaleta kizazi chenye utafiti. Kizazi hiki kinataka watu waliosoma. Kiongozi wa dini kama shule imekataa, e bwana mwanangu jitoe tukalime. Hapa unahubiri, vijana wanaingia kwenye Google wanakutafsiri ni kweli anachosema mchungaji, wanakuangalia. Sasa kama hujaenda, hiki kizazi hakiitikiage amina, hamna. Sio kizazi hiki. Kizazi hiki ukisema dini yangu ya kwanza, wanaingia Google, wanaangalia dini yako, wanataka dini ya kwanza ipi? Zinakuja za kwanza, halafu ile kwako inaonekana ambayo unakucheka mzee, kumbe muongo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe hizi detail bwana, zimekaa vizuri. Umihadhara kama hii umkute mhadhara anajua kusherehesha, wallahi wa billahi taufiki wa siarato. Kimkuta mhadhara anajua kusherehesha vizuri. Maneno haya ambayo tumesoma Musa. Yaani achana na mzee Israeli, tuachane mzee Israeli. Mzee Israeli huyu ndiye aliyezaa watoto wa kiume 12 na wa kike walikuwepo, sio kama kazaa wa kiume tu. Na wa kike walikuwepo, wakina Dina walikuwa watoto wake mzee. Lakini walihesabiwa watoto wa kiume tu 12. Wakazaliwa pale. Hawa watoto wa mzee Israeli au mzee Yakobo jina lake la zamani ndio wanaounda taifa la Israeli. Unaposikia wanaitwa wana wa Israeli, maana yake watoto wa mzee Israeli au watoto wa mzee Yakobo jina lake la zamani. Ndilo taifa ambalo mpaka sasa hivi linajulikana muasisi wake ni nani. Mungu akamwambia Ibrahimu, uzao wako utakao utumwa ni miaka 400. Na ni kweli wakaenda wakakaa miaka 400 Misri. Ndipo Mungu anawajilia sasa kwa ujumbe huu. Ndio naanza message yangu sasa. Musa akiwa anachunga mifugo ya mkwe wake mzee Yetro katika nchi ya Midian. Musa alikuwa ametoroka Misri. Kwa nini? Aliua. Musa aliua. Musa aliua. Tena aliua Mwarabu wa kwanza, kamfukia chini. Akataka kuua tena, wakamshtukia. Musa akasepa. Hii message ya Musa imenifurahisha sana. Maana mimi nimeua. Hata mimi nimeua. Nikiwa jambazi nimeua. Sema tu serikali haijanikamata. Ila nimeua. Au ukiacha kwenye ujambazi, kwenye uchawi nimeua. Hata kaka yangu wa kuzaliwa naye tumbo moja nimemuua. Tumemtoa sadaka tukamla nyama. Mwanangu wa kiume wa kwanza mwenyewe kuzaa nimemtoa sadaka nikamla nyama. Ndio sheria ya kichawi. Usiposema hayo wachawi watasema wewe muongo, mbona utoe siri zote? Kwa hiyo nyama ya mtu namjua. Hivi nikikuangalia najua ladha yako ikoje. Najua. Pua ya binadamu, pua ukichemsha ya binadamu kama ni mpenzi wa filigisi, pua iko kama filigisi. Wanataka kuamini, kata pua yako kipande, chemsha, utathibitisha maneno yangu. Iko kama vile filigisi vile vile. Mimi nakueleza vitu ambavyo nafanya. Wenzangu wachawi wanafanya mpaka leo. Mimi nakupa vitu vinafanyika mpaka leo. Wachawi wanakula nyama mpaka kesho, wanakula. Usiposema hayo watasema utoe siri zote. Sasa huyu Musa huyu akiwa anachunga mifugo porini, jamani, mifugo inachungiwa mjini porini. Si porini, anachunga mifugo porini. Musa akaona kichaka kinawaka moto.
Kichaka kikumsumbua Musa, anavijua vichaka na moto anaufahamu. Biblia inasema baadaye Musa akageuka. Inaonekana kuna interval, kuna muda ulipita. Yaani mwarobaini kama huu uone unawaka moto, halafu ipite kama robo saa au nusu saa, halafu ugeuke uone moto unawaka, majani bado ya kijani na maua yake. Hii hata kama ni mwanaume lazima ushtuke. Biblia haikuandika interval ni muda gani, lakini Biblia inasema muda ulipokwenda, Musa alipoona moto unazidi kuwaka, Biblia inasema Musa akasema nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti kuwaka bila kuteketea. Mungu alipomwona Musa amefanya tendo moja tu la kugeuka. Kabla ya kuingia kwenye research sababu, Mungu alipoona kipengele cha kwanza cha Musa kugeuka, Mungu akamwita Musa kutoka katikati ya kile kijiti. Wakati huo Musa alikuwa na umri wa miaka 80. Wakati anaingia Midian alikuwa na umri wa miaka 40. Amekaa pale takribani miaka 40. Ndipo Mungu anamtokea Musa akiwa anachunga. Akamwita Musa, Musa. Akasema mimi hapa, nisikilize kwanza mtu wa Mbezi. Hapa mahali usiende kwa haraka. Miaka 79 yote iliyopita ya Musa, Mungu alikuwa anatambua jina la Musa lakini hajamuita. Kitu gani kimesababisha Mungu amwite Musa? Biblia inasema Mungu alipomwona Musa amegeuka ili atazame. Kitendo cha kugeuka kikampelekea Mungu kumuita Musa. Musa aligeuka akaacha shughuli zake za mifugo, popote alipokwenda pote mbali, nataka nione sababu ya kijiti hiki. Nisikilize mtu wa mahali hapa Mbezi, Mungu anataka kusema na wewe. Mungu ana mambo mengi na kufanya kwenye maisha yako. Tatizo lako hujageuka kuziacha njia zako mbaya, matendo yako mabaya, maisha yako maovu. Ndio maana maisha yako yanabaki pale pale. Hata mimi nilipogeuka na kumgeukia Mungu, Mungu alinisamehe dhambi zangu zote. Ezekiel 18:23 anasema mtu mbaya akigaili na kugeuka na kuziacha njia zake mbaya na kutenda sheria zangu na kuzishika, dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa juu yake, hata mojawapo katika haki yake aliyotenda ataishi hata kufa. Nimependa ile pointi mojawapo ile. Asa dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa juu yake hata mojawapo. Bwana mwanangu, dhambi nilizozifanya halafu kiulaini laini tu mwanangu, hata mojawapo. Yaani gharama yake kumkubali Yesu. Hii mbona rahisi, nikageuka mwanangu. Kwa taarifa yako, nimeua nyama za watu, nimekula na mbinguni naenda. Na mbinguni na utanikuta nimekata, niko karibu na Yesu. Kasema alipoenda mimi nikawepo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akaniambia, ni dada, nikikuta mbinguni wewe, nikukute mbinguni. Umekaa na Mungu, ugomvi nitakaoleta. Nikamwambia wewe ndio kwanza uendi, maana umepania na ugomvi ukafanye mbinguni pale akiingii chochote kilicho kinyonge. Wewe utaishia huku huku kwa vizazi vyako. Kama mbingu ni chumba chako, funga funguo nenda nazo. Lakini kama mbingu ni za Yesu, funguo nishapewa, mastakini nayo mwanangu. Takalofunga duniani limefungwa na mbinguni. Takalofungua hapa na mbinguni limefunguliwa. Hivi hapa nimefunga. Funguo hapa nimefunga nguvu zote za kichawi Mbezi. Dar es Salaam nimefunga. Tanzania nimefunga. Afrika nimefunga. Duniani kote nimefunga. Niko Mbezi, sitaki kuona kajini kanapita eneo langu. Takalofunga duniani na mbinguni nimefunga. Ndio maana toa direction. Loga mtu yoyote ambaye anakataa, acha draft, acheza bao, mtupie jini. Bwana tu ananisikiza mimi. Huwezi kumweza. Kwa nini? Nimefunga. Kwa jina la Yesu. Nimefunga. Yaani huo ndio uwezo wa Yesu, nimefunga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikupe habari hii sasa. Mungu alipomwona Musa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita Musa, Musa, akasema mimi hapa. Advertise ya kwanza, vua viatu. Vua viatu vyako miguuni mwako. Mchanganuo mfupi, kwa sababu mahali uliposimama ni nchi takatifu, sio nyumba ya ibada. Nchi takatifu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Miaka ile ya nyuma mihadhara ilikuwa inaendeshwa sana nchi hii. Nikiwa nimesharitadi niko upande wa Yesu. Natokea Sinza kijiweni pale. Naenda zangu Kinondoni Mkwajuni, pale mbele Vatican, bondeni kidogo kwenye kadaraja pale pondo wa kushoto kwa mihadhara sana pale. Sasa mimi niko kwenye daladala, naenda zangu Kinondoni Mkwajuni, nikasikia jamaa anaulizwa swali kule. Ukiingia kwenye ibada wewe unavua viatu?
Baba, jina lako nani? John. Wewe unafuata dini ya Musa? Akasema haya ndio. Akaulizwa ukiingia kanisani unavua viatu? Ah, sivue. Kama wewe hufuati dini ya Musa kaa pembeni. Mimi likanikuna. Nikamwambia bwana daladale, chukua hela yako. Shika hela yako mwanangu. Daraja pale nishushe hapo mwanangu. Nikashuka mwanangu. Nikatiza uwanjani, nikaenda mpaka pale mezani. Nikamwambia bwana, bwana mjibu jamaa. Akauliza mwendesha mahadhara kule. Anasemaje huyo? Ataka ajibu mpe. Nikapewa, nikasema imekula kwako mwanangu, ungejua depo wa maiki nani usingekubali. Nikamwambia imekula kwake. Akaniambia tumeona unaitwa kama naitwa Dani. Kanisa gani? Kama la kilokole lile nao wakereketa sana. Yaani kama kuna makanisa yanawakereketa watu nchi hii wasiopenda Ukristo, mwambie mimi mlokole. Ah! Mpaka nasikia kukereketwa hapa. Utafika la maganda ndani ya mananasi. Akaniambia ndo wewe. Akasema tulikuwa nakutafuta kabisa sana, nilikuwa nakutafuta tumekutana mwanangu. Kaeka mpira kati. Jibu sasa kama taratibu. Siende haraka. Rudia swali. Akasema ngambia soma mstari, akasoma. Musa anachunga mifugo, anaambiwa avue viatu. Wewe mbona uvui viatu? Nikamwambia sawa. Mimi sivui kwa sababu sichungi. Wala siko polini. Nikamuuliza wewe ukiingia kwenye ibada unavua viatu? Mimi nafuata dini ya muda ya Musa, kiingia kwenye ibada navua viatu. Nikamwambia kanisani kwenu kuna vichaka? Kwenye nyumba ya ibada yenu kuna vichaka? Nijue unafuata dini ya Musa. Sema hamna. Sasa wewe hufuati dini ya Musa, maana yake utakuwa uvue viatu ukiona vichaka tena vinawaka moto porini. Wewe nyumba ya ibada navulia viatu, yani kama mimi naoga maji, navaa socks, kiatu nakipiga kiwi safi na mafuta najibu alangiza huyo na shadow juu. Naingia zangu kanisa inanukia tu. Haleluya! Mungu wetu anaga shida. Ngoja nikusaidie, kuna kitu hapa ambacho hujakifahamu. Musa kuna kitu amekifanya hapa. Mtu wa Dar es Salaam, sikiza kwa makini sana. Kikwete rais wangu, jirani yangu, ndugu yangu wa karibu, unajua Mpwere na Mzigua kwa Msisi na hapa tunapakana mashamba sisi. Braza wangu anasema akili za kuambiwa changanya na zako. Wamekwambia Yesu sio Mungu, sawa. Mkwere anakuambia changanya na zako wewe. Mtoto wa mjesa jiongeze mwanangu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Musa kuna swali ameuliza pale ambayo inasumbua watu wengi mpaka leo. Unajua kuna swali alimuuliza Mungu. Lile swali binadamu wote mngekuwa mnajiuliza hili. Nataka niwaseli, mngekuwa mnauliza hili swali, mbinguni mtafika. Musa akamwambia Mungu, umenituma kwa wana wa Israeli, sawa. Nikienda kuwaeleza kwamba Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, wakiniuliza swali hili, huyo Mungu aliyekutuma kwetu jina lake ni nani? Niwaambie nini? Wewe mtu wa Dar es Salaam Mbezi, uliwahi kujiuliza Mungu wako unayemwabudu anaitwa nani? Uliwahi kujiuliza swali hilo? Ngoja niwasaidie Tanzania wenzangu, Mungu sio jina, Mungu ni cheo. Ni kama kusema rais sio jina. Rais cheo, waziri cheo, mkurugenzi cheo, mchungaji cheo, mwanaume cheo cha jinsia yake alikuwa nayo, mwanamke cheo cha jinsia yake. Yaani sio jina. Kuna vitu sio majina. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kuna vitu sio majina. Sasa utafute jina. Neno Mungu sio jina. Soma Bible vizuri. Baba yako na mama yako ni Mungu wa duniani. Shetani mwenyewe Mungu wa duniani. Sasa kinachokusababisha hupati majibu, unapopiga magoti mtu wa Dar es Salaam huwa unaomba Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Sasa miungu yote inakaa. Anayeombwa hapa ni Mungu yupi? Mungu yupi anaombwa? Maana shetani naye Mungu daka kabla anasema Mungu usijibu. Na mimi naitwa Mungu. Labda anamuomba baba yake na mama yake, maana pia nao ni miungu wale. Musa akashtuka. Wakiniuliza swali hili, Mungu aliyekutuma anaitwa nani? Mungu kwa mara ya kwanza akajitambulisha jina lake, akasema waambie mimi niko ambaye niko, nimekutuma kwao. Niko ambaye niko. Na mstari wa 19, na hili ndilo jina langu milele na ni kumbukumbu langu. Jina la Mungu ambaye anahubiri habari zake mahali hapa anaitwa Niko ambaye niko.
Nisikilize kwa makini wa Dar es Salaam. Na hili ndilo jina ambalo hakuna mtume yoyote duniani aliwahi kulitumia hata siku moja. Yesu peke yake alitumia jina hili. Yesu peke yake ndiye alitumia jina hili. Na ndio maana sisi tunamuita Yesu Mungu. Mbona alitumia jina hili? Unasema wapi? Soma kwenye Biblia. Kuna mahali Wayahudi waliokota mawe wakataka kumpiga Yesu. Yesu akawauliza, kwa kosa gani? Kwa kazi njema mtanipiga kwa mawe? Wakamwambia la hasha, kwa kazi njema tukupige kwa mawe, bali wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe Mungu, unakufuru. Kwa kosa hilo tutaokota mawe tukupige. Alifanya kosa gani? Aliwaambia hivi, kabla Ibrahimu baba yenu hajakuwepo mimi niko. Wakamwambia, ha, wewe ni niko? Akamwambia ndio. Basi tafulai lazimu wallahi tukupiga kwa mawe. Yesu alijiita niko ambaye niko, Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Dar es Salaam niwasaidie, Mungu sio mmoja. Unapoomba asikudanganye mtu wa imani yoyote akakwambia Mungu ni huyo huyo mnayemwomba nyinyi huko Mungu ni... Sio kweli. Sio kweli. Mungu wetu sisi, ili ujue tofauti na wa kwako, Mungu wetu sisi anazaa na ana watoto. Wa kwetu yeye ana watoto? Hana. Simenielewa? Ili ujue Mungu wetu wa kwetu tofauti, wa kwenu hana watoto. Moja hii. Pia nikupeleke taratibu ili ujue Mungu sio mmoja. Miungu wetu sisi na wa kwako tofauti. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mungu wetu sisi hata nikimuomba nikiangalia jua linakozama anasikia maombi na anajibu. Wa kwetu je, unaweza kukaa kwenye ibada ukaomba ukiangalia jua linakozama akasikia maombi? Afuka Mungu ni mmoja. Haya, geukia kwenye jua tuombe. Mungu wetu sisi hata nikiomba Kiswahili Mungu wetu anajua. Wa kwenu Kiswahili anajua? Muulize, mnaweza kufanya ibada Kiswahili kwenye ibada yenu, Mungu wenu mkamwomba akasikia? Ukiona Mungu wenu Kiswahili haelewi, tofauti na wa kwetu. Haleluya! Sasa Mungu Kiswahili hajui, hicho Kiingereza itakuwaje? Anatutia aibu huyu. Jamani, kama hajui hamwezi kumlipia, sisi tutamlipia kwa Lasi Simba hapa Magomeni. Tumpelekeni. Tumlipia, situtie aibu. Miaka yote inaenda 2023 hajui kusoma hata Kiingereza. Si aibu hii? Mungu mzima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini Mungu wetu sisi hata nikimuomba Kisambaa tu ezumbe Mungu tatea na ntungwa heubazu. Ndepita mazumbe Mungu ashea ahonya ntungwa yangu na itakwe maiyo. Haleluya. Hapo ni mwakuna Wasambaa wa Dar es Salaam. Hasa nitamia kumbe ni ndugu wetu. Haleluya. Yaani unaomba hata Kisambaa Mungu anasikia Bwana. Hizi lugha zote Mungu ndiye azileta pale Babeli. Soma, ingia Google, soma hata Google tu, lugha alizileta Mungu mwaka gani? Atakwambia kazileta Babeli katika nchi ya Iraki. Sasa hivi inaitwa Iraki. Zamani ilikuwa inaitwa Babeli. Mungu ndiye akashuka pale akachafua lugha. Zikatokea lugha ya baba yako na mama yako na lugha zetu zote zikatokea pale. Sasa huyu Mungu alete lugha sizijue. Alafu niambia Mungu ni mmoja, yupi? Huna haya. Muangalie kijikofia, utafikiri unauza nani machungwa ya muheza wewe. Tulia tuli kunyambue kamboga ya maboga na nyuzi nitatoa. Chezea watu kutoka bara, sio mtu wa Kitanga, nimejaa tena kapishi la mchele. Nitakunyambua mpaka utajijua. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe habari njema hizi upate kuzijua vizuri. Mungu anaongea na Musa. Musa anaongea vizuri, ambaye Mungu jina lake ni nani? Akamwambia niko ambaye niko. Ndivyo utakavyowajulisha wana wa Israeli. Na Yesu, ili ujue ni Mungu. Nampenda Yesu. Ili ujue ni Mungu, anawaambia wanafunzi wake, mnamwamini Mungu? Wakamwambia ndio. Sasa badilisheni frequency, niaminini na mimi. Yaani kiwango kile kile ulichomwamini Mungu, niaminini na mimi. Moja hiyo. Mbili, kuanzia sasa sitisheni maombi. Msiombe kutumia jina la Baba. No. Anaongea wazi kabisa. Kuanzia sasa ombeni lolote kwa jina langu na mimi nitawafanyia. Sio Mungu hata, never. Yesu ni mtume, nataka mtume Kariakoo. Huna haya wewe. Yesu ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka Bwana. Tunaongea habari za Mungu ambaye anajua watu wake kuwalinda. Hapa yupo ametuprotect wote walioko maeneo hayo. Hakuna nguvu ya shetani inazunguka eneo hili hata moja, haipo. Ndio maana nakupa advertise. Unajua mimi nakueleza vitu, mimi silikuwa mchawi. Mimi Nilikuwa mchawi, nilikuwa naenda kwenye mikutano na waloga wahubiri nashindwa, wanakwaya nashindwa. Nikasema hawa wanaoangalia huu mkutano walijitia kimbelembele kuja kuangalia mkutano wa hawa jamaa na watu pia majini. Majini nasema kule hatuendi. Naenda sema hatuendi. Ndio maana mimi nina confidence loga yoyote ambaye kakaa hapa, bora tu masikio yake yanisikiza mimi na macho yananiangalia mimi. Wallahi wa billahi tawfiki, hakuna jini namkuta huyo mtu. Awe kaokoka au hajaokoka na hataki kuokoka, lakini yuko kwenye viwanja hivi halogeki. Bora yuko kwenye eneo letu halogeki, yuko mahali salama tayari. Haleluya. Yes. Anaweza kubadilisha historia ya maisha yako kama alibadilisha historia ya Musa. Musa alipogeuka, Mungu akambadilisha Musa kutoka mtumwa mpaka kuwa mtu mkubwa, kiongozi wa kuongoza taifa zima la Israeli. Nilipogeuka kutoka kuwa jambazi wa kutumia silaha, yes, leo amenifanya kuwa mtumishi wake. Serikali ambayo iliniandika kwenye magazeti wanted, leo inanipa na kibali na askari wameambiwa wawepo hapa wanilinde. Bwana mwanangu Kibaka nalindwa mwanangu. Kibaka mwanangu, mzee wa ndumu na misongo kama kawa. Nalindwa mwanangu, niko gado. Hapa nilipo ukinigusa tu nimekula kwako. Tapigwa mpaka uelewe, utajua serikali ya mama ikoje. Kaleta fujo kwenye mahadhara, kwenye kibali, kamrushia jiwe mhubiri. Unalo hilo. Mwanangu unaozea huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwizi tu mwanangu, kibaka tu, jambazi kutumia silaha. Na mimi nikamata nayo, mimi nakupa shuhuda zangu. Polisi wenyewe, serikali wamenikamata nayo bunduki ya SMG, nimeikata kipande, wakaninyang'anya. Nikawapa hiyo hapo. Sasa hivi mpaka namba za wakuu wa polisi ninazo. Usalama ninazo. Siogopi tena. Niko nao karibu. Siibi. Nikimwona mwizi tunawatoja. Bwana, kuna mwenzangu anaendelea. Yuko wapi yule? Na walengesha tu mwanangu, inakula kwako. Haleluya. Ndio maana nimekuwa rafiki yao. Mungu anaweza akabadilisha historia ya maisha yako, akakutengeneza ukawa chombo kipya, ukawa mtu wa tofauti tofauti na watu wengine. Serikali hata kama imekukataa, huna kazi ya kufanya, geuka kwa Mungu, Mungu atafanya. Sikizeni wa Tanzania, Tanzania ajira ndio hamna, kazi zimejaa. Ila ajira ndio hamna, ila kazi Tanzania zimejaa kibao. Ukisema ndio kwenda kufuru. Oh, hamna kazi. Ah, kazi zipo, ajira hamna. Wasubiri kuajiriwa, utasubiri sana. Lakini ukiamua kujipa kazi, hamna shida. Utapata tu. Kuna watu wenyewe kujipa kazi wenyewe wanajiajiri, anaokota chupa tu. Maji kunyweni nyinyi, mkimaliza mkitupa yeye anachukua chupa. Kajiajiri mwenyewe. Kazi hiyo na anaishi. Hiyo kazi kajipa mwenyewe. Mungu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Haijalishi umeteseka kwa miaka mingapi. HIV akaniponya. Hiyo nampenda sana Yesu, ndiyo imesababisha ndugu zangu wote wanyamaze kimya. Kaka yangu amestaafu, alikuwa askari polisi Chang'ombe pale, Ustaz Shabani. Kaulize kituo cha Chang'ombe pale. Na kamwenge kale vijimawe na kajimwenge kwa bosi. Kutoka mkuu wa kituo nafuatia yeye. Namba 2 yani kituo cha Chang'ombe kwa yeye kaka Ustaz Shabani. Anajulikana sana. Sasa hivi anaishi Chamazi kule kajenga. Imebidi wakubali. Nilipo litadi tu waliitisha kikao kunijadili. Kwa nini wewe unatutia aibu kwenye ukoo wetu? Tunasikia unaenda kanisani, ni kweli? Nikamwambia ndio. Unaenda kanisani, ulimsikia nani kwenye ukoo wetu anaenda kwenye ukoo, kwenye kanisani kama sijasikia? Ulimuona kama sijaona. Sasa kwa nini unakosa? Mimi naumwa. Ndio maana naenda. Sasa ndio uko walokole kusaidia, wamenisaidia gerezani miaka 15 sijamaliza. Hivi nafuatilia muujiza wangu wa pili watanipatia. Na kweli Yesu aliponiponya HIV mpaka leo wote, mpaka kaka mwenyewe. Unajua kaka alijiapiza, akasema mimi nikifa usije kunizika, na wewe ukifa sikuziki, na pesa yako yoyote sitatumia. Mwaka uliopita, mwaka jana 2022, tulikuwa kwenye msiba, kaka mwenyewe akaniomba, baba mchungaji. Nikamwambia nao leo nataka kunywa soda ya mchungaji. Nikamwambia kaka, unajichelewesha, hebu chukua kwanza 10. Vipi Ustazi Shabani bwana niangusha bwana, hebu kupiga kwanza 10 kaka hii kwanza.
Hiyo advertise kwa sababu ongea jingine. Baada jingine utaniongezea mafuta gari yako nikirudi dapa. Wakati kuna shida kaka. Ya kwangu sio imejaa iko full tank hiyo. Kimaliza unapata baba mchungaji kupeleka sheli. Nataka kama nipeleka sheli amjazie. Lita ngapi? Ah, bwana pale gari yangu hapa full tank 65 bamjazie. Kigari chake kidogo dogo 65 bro, top mta. Haya afande nenda. Mstaafu. Anaondoka na gari yake imejazwa mafuta na baba mchungaji. Kama habari hizo neema za Yesu hizo. Akaniambia nimekukubali mzee. Aliko fresh kwa Yesu unabadilishwa mpaka ndugu wanapiga saruti. Wanasema ni kweli Yesu ni Mungu, amembadilisha jamaa. Tabia na mwenendo umebadilika sasa hivi hata kwenye ukoo. Mwaka jana na kueleza kweli kaka akiwepo mwaka jana wenyewe wananipitisha kuwa mwenyekiti wa ukoo. Misiba yote isimamie mimi. Nikamwambia lakini misiba itakaposimamia mambo ya mila hata kwa baba mchungaji yanayotakiwa na Mungu tutafanya. Na mimi kaka yangu sinamjua mwenyewe Answari hataki jinga ujinga yule. Masuala ya ovyo ovyo hayataki. Akaniambia wewe mchungaji, hizo hizo sheria weka nazo, hata sisi huku mbona kama hizo hizo zinafanana fanana. Haleluya. Yesu yuko tayari afungue maisha yako, akutengeneze ukae maisha bora. Anachohitaji kwako, geuka, acha njia zako mbaya, atakuondolea mateso na magonjwa uliyokuwa nayo. Magonjwa akaniponya, gerezani akanitoa, afu Yesu Bwana akanipa big up. Nifika mbinguni lazima nikampe gado mwanangu. Advertise ya kwanza, mkuu wa gereza ambaye nilifungwa gerezani kwake, kamuokoa, yuko gerezani kwangu, kanisani kwangu, mshirika wangu. Yule mkuu wa gereza muumini wangu sasa anaita baba mchungaji, baba naam, kutesa kwa zamu. Hajaishi hapo Yesu. Hakimu aliyenifunga anaitwa Abisalomu Chanjarika. Kama unamfahamu nakutajia kabisa. Yuko Tanga barabara ya pili, kaweka kibao chake pale Advocate Chanjarika. Na yeye kaokoka, mshirika wangu kanisani. Hivi na mpango wa karani. Karani alikuwa ameandika ile alipewa kazi na Chanjarika mama miaka 15, naye na mazungumzo naye, tunaishi naye eneo karibu karibu. Mikutano yangu tunafika na anasogea sogea, namleta na yeye. Kwa Yesu. Maana ameona Yesu afanya vitu kwenye maisha yangu. Mungu anaweza kubadilisha maisha yako, historia yako, hata kama umeshindikana. Kwa Yesu yote yanawezekana. Unajua mimi nilishindikana mwanangu. Niliamua kuharibika baada ya kutoka Dar es Salaam, nimefukuzwa babu changu uwe. Tena kaka ndio kasimamia zoezi hilo. Sasa alikuwa askari polisi. Usiombe utafute na ndugu yako, utakimbilia wapi? Kwa mjomba anapajua, kwa shangazi anapajua. Alafu kaka askari sasa ana hasira. Hey. Na wanajua alikuwa anakaa kwake. Changombe kwa nakaa pale, Changombe pale karibu na nyumba yake nyingine kaa pale Wireless pale. Nakwambia nimetafutwa ndugu yangu Dar es Salaam hii mpaka nikaona kama chupa ya soda. Da, nikaona kama chupa ya soda hii. Nikasema ndio kukimbilia polini sasa, nikakutana na majambazi sasa, ndio wakaniingiza kwenye shughuli zao. Na nikaanza kuwa jambazi sasa. Hakuna pa kufaa. Na nikaamua kuharibika kabisa. Hapa wahuni wapo hapa, lakini hakuna muhuni alifikia kiwango changu. Wapo Dar es Salaam. Mimi nimekaa Dar es Salaam pia. Unasema mchungaji, unajua wahuni wa Dar es Salaam hawajui. Sasa ngoja nikuulize swali dogo tu. Kiwango nilichofikia mimi. Mimi nilikuwa navuta bangi stendi, alafu navua nguo zote nabaki na chupi ya VIP. Nani anafanya hapa? Yupo msela anayefanya hivyo hapa? Awe kafikia kiwango changu yupo? Mimi nilikuwa navua nguo zote stand, kaulizo utaambiwa. Hata nisipokushuhudia ukifika pale utaambiwa huyo alikuwa anavua nguo anabaki na chupi ya VIP ya mistari stari. Hiyo ndumu mwanangu, kijiti cha mgomba kimekolea. Nimezimua na sasa niko gado. Na niko stand. Lakini Yesu alibadilisha historia ya maisha yangu kutoka kuvaa chupi ya VIP stand hadharani bila shati. Leo niko hapa nimevaa suti. Mambo ya Yesu yanaweza kubadilisha watu mpaka ukashangaa. Sisi mimi una dhambi, huna dhambi. Wewe una dhambi, umebungwa nani? Hata damu yako ukijikata ukuinywa unaikataa. Mimi nyama za maiti nimekula, nitakushuhudia hapa. Nimezila sana. Mwanangu wa kuzaa wa kwanza nimemtoa sadaka, nimemla nyama. Nimekujulisha hapa. Kaka yangu tumbo moja nimemtoa sadaka, nimemla nyama. Unalingana mimi dhambi kweli? Lakini kama Yesu amenibadilisha, amenisamehe, leo mimi mtumishi wake nahubiri habari zake. Wewe ni nani asikusamehe?
Wewe ni nani sikusamehe? Hujafanya dhambi bado kwenye viwango cha juu, bado hujafanya. Na Mungu anasema dhambi yoyote yoyote ambayo inaipa viwango vya juu, dhambi zake zote alizozitenda. Nimekupa kitabu hapa, Ezekiel sura ya 18 kuanzia mstari wa 23, 21 pale mpaka 23. Soma pale. Mungu anakusamehe dhambi zako zote. Hata kumbuka juu yako hata mojawapo katika haki yako uliyotenda, utaishi, hutakufa. Nataka nikuonyeshe advertise moja ya Yesu leo hii.